Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amefungua mkutano mkuu wa Jumuiya ya Kuendeleza Madrasa Jimbo la Nungwi, huku akiwataka wanajamii wa mkoa huo kushirikiana na serikali katika kudumisha ulinzi na usalama katika mkoa huo, hususan katika kutoa taarifa za uhalifu na uvunjifu wa sheria unaojitokeza kwa lengo la kujenga jamii yenye maadili mema.
Kwenye mambo mbalimbali ya kukusanya watu kwa mambo ya kheri, lakini pia kutusaidia utatuzi wa migogoro mbalimbali. Na kushukuruni sana. Na ombi langu kwenu kuhusu jambo hilo, msichoke, endeleeni kutusaidia. Sisi ni wajibu wetu, lakini na nyinyi ni wajibu wenu kwa nafasi zenu. Na siku zote jambo lolote lile linapopitishwa kwenye imani, uzito wake unakuwa mkubwa zaidi. Hakuna mahali ambapo mtu anaweza akafanya chochote ukimuuliza au ukimuingilia kama mahali penye imani.
Katika hafla hiyo iliyofanyika katika kijiji cha Kilindi, wajumbe na viongozi wa jumuiya hiyo wamempongeza mkuu wa mkoa huyo kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa huo sambamba na kuunga mkono katika kuziendeleza madrasa katika mkoa huo.
Kwa kweli nafurahia sana Mheshimiwa Ayub ambaye ni mgeni rasmi wa mkutano wetu huu, amekuja, amepokea wito wetu na tunashukuru kwa hilo, na kwa kweli maneno yake yamekuwa ni mazuri sana na tunayathamini sana kwa msaada ambao tunatarajia tutaupata baadaye.
Kupitia hotuba yake kwa kweli takriban 100% yamenigusa sana, yamenigusa sana. Sababu kubwa kataka kaahidi kama ni ahadi kwa jumuiya, lakini pia kataka msaada kama ni sisi kama ni jumuiya kuweza kusaidia yale majukumu ambayo yanatuhusu, lakini pia ni msaada kwa serikali vile vile.
Katika tukio jingine, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amefunga kongamano la 4 la kimataifa la Kiswahili, kongamano la siku mbili ambalo pamoja na mambo mengine yahusuyo kuendeleza lugha ya Kiswahili ulimwenguni. Kongamano hilo pia limewahusisha wadau mbalimbali wa lugha hiyo ndani na nje ya nchi.
Waswahili hawafai kubezwa wala kudharauliwa, kwa sababu mambo mengi hayafanikiwi bila mawasiliano ya lugha, hususan Kiswahili kama utambulisho wa jamii ya Afrika ya Mashariki. Na wote hilo ni mashuhuda kwamba hata wakati tunatafuta uhuru wa Tanzania, hasa kwa upande wa Tanganyika kwa wakati huo, Kiswahili ndicho kilichounganisha makabila mbalimbali. Ndugu washiriki wa kongamano, ninatumia fursa hii kuwapongeza sana Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia Baraza la Kiswahili la Zanzibar kufikiria kuwepo kwa ziara ya utalii wa kifasihi, jambo ambalo linaleta hamasa ya utalii nchini Zanzibar, na hasa kwa vile nchi yetu kwa sasa inaelekea kwenye uchumi wa bluu. Ni dhahiri kuwa tumekinasibisha vyema Kiswahili na uchumi wa bluu.
Kwa upande wao, washiriki wa kongamano hilo wamesifu hatua zilizochukuliwa na Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA kuratibu kongamano hilo linalowakutanisha wadau wa lugha ya Kiswahili kutoka pande mbalimbali duniani.
La Kimataifa la Kiswahili.
Tupo katika kongamano la 4, ikiwa ni mfululizo wa makongamano tangu kuanzishwa kongamano la kwanza mpaka sasa hivi tuko katika kongamano la 4.
Wale wageni wa Zanzibar, nakumbusha tena kwamba hapa tulipo ni mkoa wa Kaskazini Unguja,
Kongamano hili ambalo limeanzishwa na BAKITA na BAKIZA, Baraza la Kiswahili la Zanzibar, ni zuri sana kwa sababu linatukutanisha wataalamu mbalimbali, wadau mbalimbali wa Kiswahili kutoka nchi mbalimbali, wa visiwani, wa bara.
Nungwi. Uhalisia unaonekana, mandhari nzuri imetulia, lakini si tu peke yake tunachokiona hapa, tuna vivutio vingine vingi sana vya utalii ndani ya Zanzibar. Wale ambao leo mtalala hapa itakuwa ni vizuri yani mtalala ndani ya Zanzibar kutembelea Forodhani kidogo, mkapata urojo wa Forodhani.
Kwa hiyo ni zuri sana na linatakiwa liwe endelevu.
Na nawashukuru sana waandaaji wa kongamano hili kuleta katika jimbo langu la Nungwi, kwa sababu tunatafuta fursa kama hizi mara nyingi. Jinsi wanapokuja watu tofauti tofauti katika jimbo letu, kwetu sisi inakuwa ni neema, inakuwa ni raha, tunajisikia namna gani tunaweza kuwashirikisha wananchi katika masuala kama hayo.
Ni vizuri, tunaona ni vizuri waliofanya Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Ni vizuri sana kwa sababu mapokezi mazuri kama walivyotangulia kusema watu, mapokezi mazuri.
Naam, madaktari sasa wafuate kwenye picha hii ya pili tafadhali.
Pili, mfumo ambao wanaotumia ni mzuri, tunaona ni mzuri vile vile, na kufanya utalii wa kifasihi nako ni jambo zuri.
Wahusishwe wanafunzi
Mwenyekiti, mapendekezo umeyasikia hayo?
Wa msingi, japo kwa kuchukua sampuli tu ya wanafunzi, si wote, sampuli ya wanafunzi wa msingi, wawepo sampuli ya wanafunzi wa sekondari na wanavyuo kama sisi, ili wale wanafunzi tayari wanachipukia, wanapenda kama vile walimu wa sayansi wanavyowachukua wale wanafunzi na kwenda kuwafundisha kwa vitendo, basi na makongamano kama haya yanakuwa yanawashajihisha wale wanafunzi kuweza kusoma na kulipenda somo la Kiswahili.
Wafanyakazi wa BAKITA. Haya, na wale waliokabidhiwa vyeti hapa, wana wote wamepewa vyeti. Sasa mwenyekiti, tuanze na ipi? Wote wamepewa vyeti, waliopokea hapa kwa mheshimiwa. Haya, sawa. Waliopokea vyeti wa Zanzibar waje hapa waanze na
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.